Wao sema bosi wangu.
The moment I do it because they ask,
Napo nikifanya tu kwa sababu wamesema, tayari wameniajiri
they have employed me. Because I prophesy after their voice.
kwa sababu nimetoa unabii kutokana na wao.
And yet I'm a prophet of God.
Lakini mimi ni nabii wa Mungu,
Not of some Okolo from Kimara.
sio wa Okoro wa Kimara.
Who says, prophesy, I prophesy. Tomorrow he comes, what about Simba?
Anakuja anasema toa unabii na
Okay, so I go and then I said, okay. About Simba, they are going to win.
nasema kuhusu Simba wanaenda kushinda.
Yes, I see them winning, celebrating.
Nawaona wanashinda, wanashangilia.
He goes back, okay, yes, that's fine.
Anarudi anasema safi,
Yeah, because it's been rough for Simba.
kwa sababu imekuwa mbaya sana kwa Simba.
So they, okay, you. Okay, it's fine. Even if they are losing many times,
Anasema sawa, hata kama poteza muda mrefu
I can prophesy what I see.
naweza nikatoa unabii kwa kile ninachokiona.
That okay.
Nasema sawa, unaona hapa kama sasa
You see here, like now, you see a team wearing white.
unaona timu imevaa nyeupe,
Food team. Food.
timu ya chakula
Wearing white.
imevaa nyeupe.
And you see another team here, which is Simba now.
Unaona timu nyingine ambayo ni Simba sasa, na unaona kabisa
And you can plainly see what God is telling me about this one.
kitu ambacho Mungu ananiambia kuhusu,
But I'm not prophesying based on them.
lakini sitoi nabii kwa ajili ya wao, nasema ninachokiona.
I tell them what I see. Are you getting this?
Amen.
So you go then you tell them, it's been rough for Simba.
Kwa hiyo naenda nawaambia ilikuwa mbaya sana kwa Simba,
But this time it's going to be good.
lakini muda huu inaenda kuwa vizuri, inaenda kuwa vizuri.
It's going to be good. And they are saying, how much is the score?
Na wanasema magoli mangapi?
Never satisfied. Always learning but never come to knowledge.